Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Manzi, unajua
Anaweza kusaidia.
Ati unasema huyu jamaa amefanya nini?
Huyo jamaa anaweza kusaidia.
naomba manzi, naomba tu baba.
Alikuwa ni kama ni mchawi, ni kama ni mchawi, ni kama nini, lakini sasa ako sawa.
Mwambie. Na aliota manzi.
Hapa kulitetemesha maombi.
Kuja hapa.
Huyo pastor alikuja akaomba, na ni kama alitumwa.
Pastor Mwai.
Unajua tulikuwa na shida.
Alisema huyu kwa ndoto.
Eh?
Mimi sikukwambia.
Na huyu jamaa unajua hata sijaelewa venye kulia, lakini mtanieleza tu.
Aliota. Aliota, sikumwambia manzi.
Nani?
Lakini uko na nyota. Unaona venye uliamka na mbio, mimi kufika hapa.
Nani?
Unaona huyu?
Unaongea kuhusu?
Huyu mkuu, mimi siwezi rudi Ukambani mazee. Na uko na nyota mingi sana mazee. Naomba. Huyu aliota, alisema senior, nikiwa kwa nyumba.
Kurudi Ukambani unamaanisha nini?
Nani?
Naamuka, nauliza senior, watu wanakupangia. Na namuita Elvis amke. Mimi unajua nadhani niko na Tanzania, nimerudi huko kwa zile vitu mazee.
Acha mpeni ile namba yake.
Namwambia
Yaani mliweka jini hapa.
kai ameombewa na pastor lakini
Mliweka jini hapa. Tunasema yuko.
Simuoni.
Hey, acha tumwangalie.
manzi tafadhali.
We,
So kumekuwa na mtu unasema uone.
Simuoni walai, si
Manzi
wewe, si alikuwa huku?
Eh?
hayuko.
naomba manzi.
Aje.
Ako wapi?
Sikuwa ameepa.
Aje.
Sio.
Alihepa.
Wewe ni wewe umemfungulia ama umempeleka wapi? Na si alikuwa hapa?
Unataka kusema alihepa?
Kama amerudia kwa balcony.
Oh my God.
Guy.
Unaona hata kwa balcony hapa.
Eh?
Ai, ako wapi?
Hai.
So mliweka jini hapa nje.
Unaona hizi vitu acha nilikuwa hapa.
Guy.
Hizi unajua hakuna.
Sasa mbona unataka kwenda kuchoma?
Hizi vitu haziwezi kutumika hapa.
Hizo tunachoma.
Sasa uko na kiberiti.
Hapana, alikuwa tulimfungia.
Uko na kiberiti.
Champe ako wapi huyo jamaa?
Si unasikia mkubwa amemsikia kwa hii room.
Manzi.
Wewe unamuona?
Naomba mkubwa manzi,
Guy.
Unaona nimepata hii balcony imefunguliwa.
usiende manzi kama hatujakuonesha cha ukweli manzi.
Sijaenda bro. Umesema kulikuwa na jamaa.
Eh.
Alikuwa hapa.
Nitaangalia ngari mimi mwenyewe.
Na ako wapi?
Alikuwa kwa hii room nilimwacha
Hizi
Na balcony imefunguliwa.
naenda kuzichoma.
na balcony iko open.
Naenda kuzichoma manzi.
Hai. Balcony imefunguliwa, mimi nashindwa huyo jamaa ako wapi?
Eh? Ako wapi huyu jamaa?
Masa.
Ama ni uongo mlikuwa nayo?
Ni ukweli. Si unaona hadi ameenda na hizo slippers zilikuwa huku za
Waki, mkubwa hata ukiangalia CCTV.
Hizi naenda kuzichoma hizi.
green.
Na kuna hadi hiyo kiberiti.
Choma hizo vitu.
Kababa.
Choma hizo vitu za USA.
Niko na kiberiti, shika.
Kababa watu wa huko. Nilikwambia utakapokwenda nitaenda watu wako.
Shika, shika, shika hii. Shika hii.
Baba, mimi siwezi enda mbali kama huko. Manzi, mimi wewe ndio baba.
Ona huyo jamaa ameenda wapi?
Unajua nimechanganyikiwa.
Ama ako huku juu?
Kababa.
Wapi?
Hai, huko hakuna ceiling.
Unamuona?
Mtafuteni manzi. Kwani ni kinyoa?
Hai.
Ama ni kibogo? Wapi? Mfungue hapa.
Na si aliombewa?
Na
Ulimfungia hapa pacha.
Eh.
Champe nilikwambia ufunge hapo chini.
Unajua tulimfungia hapa.
Si nilikwambia ufunge chini. Au kufunga hapo. Sasa ona.
Na sasa anaweza kuwa alienda wapi mama? Manzi.
Ebu mulika huko, nataka kuona.
Unajua kukaa hapa na wanganga.
Mimi naona ni kama ni porojo mko nazo.
Kukaa hapa na wanganga.
Aki kulikuwa na Mungu mtu hapa.
Kukaa na wanganga.
Mkubwa hatuwezi kudanganya.
Aha.
Hii maisha
Si hata si Pastor Elijah si ni alimuombea mkubwa.
sisi kwa manzi. Naomba mama.
Ameenda.
Naomba mama. Mwambie mama. Naomba baba. Mkubwa.
So huyu jamaa alikuwa wapi?
Siwezi kuishi kama wewe.
Kwa hii room yenye tunakuanga sisi, kwa hii kitchen.
Siwezi ishi manzi.
Simu mulike huko na kamera, maybe mtamuona.
Naomba manzi.
So kulikuwa na mtu hapa.
Alisema
Eh, hapa kulikuwa na mtu.
Ndio hata naangalia video hapa naona hivyo.
hata nilikuhurumia sana babangu manzi.
Huyo jamaa ameenda wapi?
Mimi sikulia manzi.
Naulize utafika Kenya aje safe manzi.
Mhm.
Manzi watu wanakuombea vibaya man.
Hai.
Watu hawakuombei fiti manzi.
Hai, huyo jamaa ameenda wapi?
Mimi nakuomba manzi, Mungu akukafe kila siku manzi.
Mhm.
Maisha yako si rahisi manzi, unaishi mbele ya Yesu man.
Si alikuwa kitchen.
Mhm.
Kila rafiki anataka kukumaliza.
Huku ni sufuria tu zenye tulibai mpya.
Naona tu. Jitolea manzi.
Tycoon.
Imani imeniokoa papa. Kuona white manzi.
Ama amejificha huku chini.
Manzi, hata niliishi bila kula manzi. Bora tu niko na freedom manzi.
Tycoon huyo jamaa.
Unaona kitu nimepata hapa?
Eh?
Ndio babangu manzi.
Umeona?
Mhm.
Mimi hakuna mtu sahi naweza lilia manzi.
Kai.
Hii ndio ameshuka nayo.
Mkubwa.
Kwa maisha man.
Ni kama alishuka na hii kitu.
Alishuka na hii. Unaona hii?
Alihepa.
Tumepata imefunguliwa hapo.
Alihepa.
Unaona hii? Hii ndio alishuka nayo. Nimepata hata kuna zingine mbili zimefunganishwa hivi.
Mhm.
Ama alisikia njaa sana.
Na sasa nikuulize, si kuna mambo sijaelewa?
Sasa.
Najua mimi sijakuwa hata nikiingia YouTube. Nimeingia juzi
Hai.
Hebu shikilia hii hapo.
nikiangalia.
Tuone kama inaweza shikilia mtu. Shikilia hapo.
We, ni ya
Hebu vuruta hivyo.
nini?
Inaweza vuruta mtu.
Tafanya nini manzi? Kimaisha nao manzi.
So ni kumaanisha alihepa.
Nikaa alishuka nayo.
So kwani okay, Pastor Elijah ni alikuja ama kunaendaje?
Eh.
Pastor Elijah ndio aliambia huyo jamaa na tukamfungia hapa.
Na alikuwa anataka
Unaona hata hiyo masaa umekuja ukauliza kama vile umeuliza kama umesikia mtu.
Manzi niokoe.
amehepa ama ameenda na upepo?
Kulikuwa na mtu.
Niokoe manzi.
Sijui sasa.
Pambani hawanitakii vizuri manzi.
Hai.
Hawanitakii.
Hiyo kitu pia hawezi shuka nayo.
Ile maneno mnaniambia hapa ni maneno hata sielewi.
Kutoka third floor.
Kwani mnaniitia majini hapa?
Pambani hawanitakii vizuri manzi.
Eh?
Sisi tulimuita mkubwa.
Ndio manzi.
Tulimpata hapa akifanya mauanga zake.
Nilikwambia manzi. Mimi watu wananitakia mabaya manzi, nikufa
Hai.
Pastor Elijah akakuja akatuokoa.
nikiwa mchanga manzi.
Na Pastor Elijah ako wapi?
Hata nataka tu nikuje nikuwe na mwili kama yako manzi.
Alituambia ukikuja,
Ama naweza mpigia?
alituambia ukikuja ako na ujumbe.
Manzi nimeishi na shida manzi.
Hivyo ndo alisema.
Nimeishi na shida manzi.
Mhm.
Nyumbani hawanitakii vizuri kila hata siku manzi. Manzi hata nikikuwa mwanaume tu manzi nikuwe kama wewe.
Ai.
Hata siku moja manzi.
Mimi najua sasa sinaga namba ya Pastor Elijah.
Nakulanga chakula inaisha peke yake manzi kwa mwili manzi. Nadhani ni poa ma. Si fiti man.
Ilikuwanga 0724
Si poa manzi, unakaa ukisafa manzi.
212 ama?
Ni kama hivyo, ni kama 0724 inakuanga 07.
Think ndio hii.
Kubwa huyo jamaa alikuwa hadi na madharau. Unaona aliacha amekojoa kwa hii chupa.
Manzi.
Hiyo ni mkojo.
Hebu kwanza tuombe man. Hii inaweza
Manzi manzi.
Hebu ona.
kuwa hata ni uchawi.
Shindo in the mighty name of Jesus.
Ni wewe tu tegemea manzi.
Yaani mnakuja mnaacha uchawi hapa ati mnaambiwa ni kuonyeshwa mnaonyeshwa ati sijui nini.
Manzi. Manzi watu. Hata zile kidogo tu umenisaidia manzi.
Pas na vitu itetemesha maombi hapa mkubwa.
Watu wanataka kuionanisha manzi.
Sasa ndio nauliza sasa kama alipotea si ni kumaanisha maybe.
Hata heri hivyo mlikuwa mmetuambia tuweke kamera manzi. Eh? Hakuna mtu anaweza kuwa ana agree hizi mambo manzi. Manzi mimi mmenisaidia manzi. Ingekuwa kusema tuweke kamera. Eh?
Yes.
Yes.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Uko aje Pastor?
Niko salama.
Okay, uko karibu kwa sababu nasikia naambiwa na my staff workers here kwamba ulikuwa hapa studio.
Eh, asante sana kwa sababu umepiga. Tuko na ujumbe na utakubali tukuje na pasta rafiki yangu tulikuwa naye maombi, na naomba if possible tukuje tu kitu kama 20 to 30 minutes tujaribu tupate tuchukue hata Uber tukuje tafadhali.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yes.
Okay.
Yes. Yeah, kuna ujumbe yako tuko nayo.
So ni kumaanisha nikungoje kwa ofisi.
Naomba tu hata kama ulikuwa na kazi ingine, naomba tu utupee dakika kidogo tukuje tu share hiyo neno, ndio uende shughuli zingine.
Mhm.
Yes.
Kuna maneno nasikia hapa
Yeah.
na sijaelewa vizuri.
Yes.
Hata sasa niko confused.
Oh, don't worry, kubali tu tupate nafasi.
Mhm.
Hata najua umepitia magumu, usitume hata fare, tutakuja.
Mhm.
Usitume fare, tutatafuta njia. Sisi ni watumishi ambaye kutoka kwa laini yako ya kutupea nafasi, Mungu atatubariki, tutakuja.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Niko tu hapa kwa studio.
Thank you very much. Okay.
I think unaweza ukanipata saa hii saa hii.
Okay,
Thank you.
Haya.
Naomba tu usimame kama babangu mazee.
Oh my God.
Hapa nyumbani hakuna mtu
So ni kumaanisha
Mambo gani inaendelea hapa?
simamia.
Huyu jamaa ameenda wapi?
Nakuomba mazee.
kwani kunaendaje?
Nakuomba papa.
Mkubwa ni wewe ulikuwa wa kwanza kufika hapa ama ni champe?
Nakuomba mama mkubwa.
Kulikuwa kumefungwa hapa?
Kama ushailelewa bila mzazi mazee, ukapitia shida mazee, ukajiuliza utajiweka kwa shimo gani mazee. Mjifunike mazee ukiwa uhai mazee. Si rahisi mazee. Ukiona mtu anaenda mahali anakaa tu, mwache mazee tu waishi mazee. Ndio uhai ndio kila kitu mazee. Sipo mazee kufa suffering ukiwa uhai mazee.
And I know most of you will be,
Ama
Hai.
and most of you will be very disappointed.
kwanza tuingie mapenzi ya, Naona hapa kuna mapenzi ya malaika.
Na wengine wataenda kucelebrate.
Haya.
And that is up to you fans.
Si kwanza tunaweza isikiza kidogo.
We love you
Mpenzi mazee si kila kitu mazee.
Eh?
and we love ourselves.
Nakuomba mazee. Nakuomba papa.
And
Nakuomba papa.
we would like or we would have loved this to work.
We.
Oh my God, Jesus Christ.
But tumekaa chini.
Nakuomba papa. Mazee, kuishi bila mzazi hata siku moja mazee. Mali hata huwezi jenga mazee. Huwezi hata sema huku ni boma ya kwetu mazee.
Uko kwa nini yako? Tumekaa chini sisi wote.
Ndio na feeling mazee. Naweza enda kuishi kwa kibanda mazee.
Kuna simu yako uko nayo hapo?
Nani mimi?
Nakuomba mama. Nakuomba papa.
Simu gani?
Ambayo inaongea back.
Hawa siachane.
Nakuomba mazee.
Amen.
Hawa siachane. Kuja kwanza tuombe bro.
Wapendane, wapendane, wapendane.
Oh, juu ni kama kuna
Kuja, kuja, kuja utuombe.
Mapenzi inoge.
Hii mapenzi
Iendelee.
Network yako ndio
tuombe bro. Naona ni kama mapenzi nataka kuisha bwana. Ama ni nini naona?
Okay, saizi unanisikia?
We are watching Malaika here live and Frederick.
inakatika kidogo kidogo,
Wapendane mazee.
Piga magoti bro.
sijui shida iko wapi.
Hiyo mapenzi lazima tuombe.
Tuombee hii boma hii.
Tuko hapa studio.
Pendane.
Naona watu wanasema pandisha Dave.
So watu wangu, mimi najua hii ni surprise.
Amen.
Mimi sitaki.
Hata wanafaana.
Umeweka
Unajua malaika ni mweupe, huyu na yeye ni dark.
Hii haina loudspeaker.
Sasa watakuwa pata watoto chocolate.
Ndio tu hapo hivyo kwa hii nini ambayo nina fit nayo.
iko na echo.
Walai msiachane.
Amen.
Usiachane mazee.
Tumekataa.
Inaongea nikiongea.
Usijaribu kuachana mazee.
Pepo ya kuachana tunaisarabatisha in the mighty
Wenye hapa nje wanaumia mazee.
Pepo ya kuachana tumesarabatisha katika jina la Yesu Kristo.
name of Jesus. Tunachoma in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Wapendane, wapendane.
Tunataka tusikie harusi ni lini.
Amen.
Mungu saidia hii mapenzi.
Na ukipata mtu anakupenda mpende zaidi mazee. Walai.
Yeah, niyo yako. Yeah, exactly. Imeisha. So guys, sijui
Mungu saidia hii mapenzi.
Amen.
niwabreakie ama
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Mapenzi haitaisha katika jina la Yesu.
Wapendane, wapendane in the mighty name of Jesus.
Shetani ambaye anataka kuingilia hii mapenzi ameshindwa.
Wapendane.
In the mighty name of Jesus.
Zote tunachoma in the mighty name of Jesus.
Baba, tunaomba saidia hii mapenzi.
tumekaa chini mimi na Freddy and we are in a good term.
Amen. Amen.
Yes, hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Si ndio?
Amen.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
And
In the mighty name of Jesus.
me and him, nilimpenda, alinipenda, hata kama wengine bado wanasema nilijiforce.
Ngoja. Ngoja tusikize. Mbizi.
And
Kuja hapa tuombee mapenzi.
tumekaa tumeongea sana masaa kama 4 hivi. Tuliongea masaa kama 4 AJ, yeah?
4 hours in the mighty name of Jesus.
Wapendane sana.
Unanisikia?
Mkiachana na lia.
Nakusikia na mute ndio isilete hiyo echo, lakini nakusikia vizuri sana.
Oh, okay. So tuliongea almost 4 hours.
Ai. Harusi ni lini?
Sasa kuna watu wanasikia vibaya.
Almost 4 hours mimi na AJ na tukawa tumeongelelea haya mambo.
Kupendana na Mungu mazee.
Unajua tumekuwa kwa mambo mengi sana. Mimi niko mbali na yeye ako mbali,
Iko wapi hiyo simu ingine? Leta simu ingine.
Nimenyang'anywa hadi gari mazee.
na kumekuwa na mambo mengi, na unajua hiyo pressure ya mitandao
Nimenyang'anywa kila kitu mazee.
Leta simu, leta simu tupigie malaika.
na mambo mengi ambayo
Wapendane.
Yes.
Before ongea hiyo kitu wanaongea bwana.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Baba, tunaomba saidia hii mapenzi.
mimi ni I'm very mature person and he's a
Wapendane, wapendane.
Roho.
very mature person. He's a nice guy and
Ah.
tukaona ni vyema tukue kama marafiki.
Kama vinye.
Si kama wapenzi.
Wacha wewe malaika, unaongea nini?
Wewe.
In the mighty name of Jesus.
Mapenzi ndio tunataka. Sisi tunataka mapenzi.
Tumekatiza huyo setani.
Zote zichomeke in the mighty name of
Abdulwai haluwai.
Tumekatiza huyo setani.
Jesus.
Wapendane zaidi
Roho ya kuachana tunaivunja.
Roho ya kuachana tumekataa.
Tunaichoma in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
hadi wapate mapacha wanne,
In the mighty name of Jesus.
hata mapacha sita.
Disemba, Senior David anapiga, nichukue.
Roho ya kuachana tumekataa.
Tunachoma in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Tumechoma in the mighty name of
In Jesus.
Wapendane in the mighty name of Jesus.
watu wapendane in the mighty name of Jesus.
In Jesus name.
Wapendane, wapendane in the mighty name of Jesus.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Kuku wa nguli hata lakini
Baba,
Wapendane in the mighty
hawezi
tumekataa.
name of Jesus.
Baba, tumekataa.
Roho za kuachana tunasambaratisha in the mighty name of Jesus.
Tunasarabatisha katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
In the mighty
Abdulwai haluwai.
Baba, ni wewe ulitengeneza ndoa.
name of Jesus. Freddy apate mtu in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of
Abdulwai haluwai.
In the mighty name of Jesus.
Jesus. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tumekataa roho wa kuachana.
Amen.
Mapenzi ikuwe ni ya
Hey.
In the mighty name of
kuchacha,
In
Jesus.
Mapenzi chache kuchacha
Jesus' name.
kuwe mbele ya pilipili.
in the mighty name of Jesus.
Tunaomba harusi ya Frederick.
Harusi ikuje in the mighty
Harusi.
Harusi ya Frederick na malaika ikuje.
name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Tears of joy all
Oh my God.
Furaha,
go to the
Oh my God.
furaha.
Yes.
Oh my God.
Machozi ya furaha.
Yes, Lord.
Machozi ya furaha, oh Lord.
Mapenzi.
Shangwe na
Baba,
In the
vigelegele.
tunaomba.
mighty name of Jesus.
Tunaomba tusikie siku ya harusi.
Yes, Lord.
Yes.
Siku ya harusi ni lini?
Ni lini?
Kuwe ni furaha faraja.
Siku ya harusi ni lini?
Siku ya harusi tangazwe.
Nitakata keki,
Leo ni leo.
Siku ya
Leo ni leo.
nitainua mkono juu, niseme namjua malaika,
Leo ni leo. Leo ni leo.
in the mighty
Baba ameshuka leo.
namjua Fredi.
yes.
Nimekuja na kileti ya soda, sisimamishi ya harusi.
In yeah.
Nataka wapendane.
Tunavaa suti in the
Lazima tunavaa suti.
Suti ikuje in the
Leo leo ni
mighty name of
mighty name of Jesus.
leo, nisemaye
tunataka kusikia mazuri.
Suti ikuje
Lazima nitakuwa
kesho ni
in the mighty
MC
mwongo.
name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
in Jesus.
Kila mtu kwa comment section andika no divorce.
No divorce.
No divorce.
No divorce.
No divorce.
Roho ya kuachana shindwa.
Roho ya kuachana tumekataa.
Roho ya kuachana shindwa.
Roho ya kuachana tumekataa.
Roho ya kuachana shindwa.
Roho ya kuachana no divorce.
Fredi, leo ni leo. Leo ni leo Fredi.
No divorce.
Listen to the prayer.
Mtoto wetu leo ni leo. In the mighty name of Jesus.
Love is a beautiful thing.
Champion unasema no.
Divorce.
Hallelujah, hallelujah.
No divorce. No divorce.
Not divorce.
No divorce.
Watu wapendane.
No divorce.
In the mighty name of
In the mighty name of Jesus.
Nikuulize swali.
yeah.
Kuna mtu asiyeenda kwa serikali akauliza huyu amenipenda sana mumfunge? Hakuna.
Hakuna.
Anasemanga huyu amenijatanipigia leo.
Wapendane, wapendane, wapendane.
In the mighty name of
Wapendane.
Wapendane,
Jesus.
Nawaombea mapacha sita.
wapendane.
No divorce.
Wapendane, wapendane.
Si wakati wa season ya mvua.
Watoto ni wanne.
Wapeane watoto mapacha sita.
Na first born anaitwa David.
Kila
Malaika apende
In
mtu kwa comment
hao.
the mighty name of Jesus.
section, kila mtu kwa comment section andikaje?
Hallelujah.
No divorce.
No divorce.
In
No divorce.
No divorce.
Jesus name.
No divorce. In the mighty name of
No divorce.
Abdulwai
Jesus.
In the mighty name of
aluwai.
In the mighty name of Jesus.
tuangamize hii pepo. Fire, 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 name of fire, fire, Jesus.
By the mighty name of Jesus. Amen. We are winners.
Hata kama friend uji wa mwanadada.
Yes.
Kwa kweli tumeingia kazi. Hii Jesus.
Yes, in the mighty name of
Hallelujah.
Jesus.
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 Hallelujah.
Nitahubiri Injili.
In the mighty name of Jesus.
Jesus. Yes.
Yes. I think Mungu hatakubali.
Amen.
Hata nataka suti kesho.
Eh?
Nianze
Tuanze kupima suti.
Suti lazima tupime.
Yeah.
Eh?
We.
Suti lazima ifanye nini?
mshahara yangu ya kwanza ikiingia ninunue Biblia.
Kasarani.
Eh?
Hiyo harusi inafaa ikuwe Kasarani.
Mzee nasikia niko na wito. Niko na wito. Mzee.
Sigari iko DP ilirudi sasa hata ni yenyewe ita.
Saa hii hata ndio itawasimamia, ndio itawabeba sasa.
Nitakuwa niliona huyu aliongea akasema
The mighty name of Jesus. Si ndio? In the mighty name of tumekataa divorce
Jesus.
Jesus.
Tumekataa divorce.
katika jina la
Yesu Kristo.
Nataka ile kanzu ya mapasta mzuri naona.
Hallelujah. Yeah, unanielewa?
Jesus.
So I think bado ilikuwa ni by the way, malaika msiachane tafadhali.
Unaona tumeingia kazi mkubwa.
Wakiachana tunalia.
Tumerudi kazi. Mzee,
Wakiachana tunalia.
Tunalia.
tufanye kazi mazee.
Wakiachana tunalia.
Mimi hata nimetoa jasho.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo chakula mazee.
No, no divorce.
No divorce.
Unaona chakula?
Tumekataa no divorce.
Umeona chakula venye uko?
Hiyo ni chakula, hiyo ni mchele.
Hii ni jasho baba.
Hiyo tunabeba avocado.
Hii ni jasho.
Hiyo tu.
Tumesema no.
Divorce.
Hatuwezi tukakubali. Kila mtu kwa comment section andika no divorce.
No divorce. No divorce.
Niandike hapo kwa siku majina hii yangu ya.
Eh?
Huyo jamaa anaingia YouTube.
Yes, in the mighty name of Jesus.
Jesus.
We.
Sawa, tunangoja pastor aweze kufika.
Hii kazi ya Mungu ni tamu.
Unajua DCI mpaka alikuwa ameanza kukonda.
Ni tamu.
Alikuwa ameanza kuona.
Alikuwa ameanza kukonda. Unajua
Ni tamu.
Lakini Mungu
mapenzi
Imekatika ama yeah. So
Hey, watu. Hata mimi nahitaji nikuje pia nipende.
no divorce.
no divorce.
Lakini sasa nataka kukaa kama pastor, father.
Ndoa. Amen. Amen.
Manzi nitakuwa nakaa na karibu na mkubwa na ile kanju ya
We. No divorce.
No divorce.
yeah.
We, oh my God. Ama kwanza tuwekee watu wajione.
Wapendane.
Fred ni jeuli kutoka kitambo. Anyway, wacha tuache kusoma comment. So tumesema and as I was saying, kuna wengine leo watalala na viatu, kuna wengine wataenda celebration
Tuwezi kubali watu waachane.
Yawezi.
In the mighty name of Jesus.
na kuna wengine watakuwa wamekuwa disappointed. So hii nini, hii surprise yetu imekuja na too
We, nimefurahia.
We.
many
Jesus name.
nini inaitwaje,
Wewe unaona kama hiyo ni rahisi wewe?
Si rahisi.
itakuwa na so many reactions
No divorce.
No divorce.
and
Mungu asikubali waacha.
Tuachane.
hii ni kitu sisi wenyewe tumekaa.
Mungu awashikanishe pamoja.
By the way,
Tunaomba
Katika jina la
tulikaa 4 hours
ya Yesu Kristo
Kristo.
together and
Wafunge ndoa.
mzee, naomba mzee.
tukaongea na
Kuishi bila mzazi ndio
Sasa
tumeongea sana.
jambo mengi.
Hiyo siku tuliongea sana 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 sana,
Na roho ya urafiki ishindwe pia, si urafiki.
Mzee.
roho ni ya mape.
na
Ni ya mapenzi.
Watu
ni mambo mengi maybe
Wawane.
walete nini?
Watoto
yani haiku work together,
Watoto.
wajaze dunia.
na si kwa sababu penda kwangu,
Walai wakiachana
Tunalia.
but hii ni kitu sisi wenyewe
naoa mabibi watano.
Sio.
tulikuja into conclusion together like hatuwezi
Wewe ndio utanjua mzee. Mungu ndio kila kitu. Hata Solomon
Wakiachana.
yani
Unaongeza wengine.
alikuwa na 700.
ika work mimi pamoja kwa sababu ya not the age different ama the age gap, ni kwa sababu ya distance, unaona, na hiyo distance pia ndio ilifanya pia tuweze nini, tuweze
Sasa ndio ile kitu hapa. Si nitafute hiyo gari. Gari iko hapa nje peke yake. Ndio.
Oh my God.
yani kuona, unaona, mtu kama mimi si mtu ambaye nitakuja Kenya every other weekend ama every
Niangalie gari. Niingia kazi sasa.
Oh my God.
3 month ama every nini
Sio ni message ya
Hiyo ni Mungu.
yani ama every month.
hiyo, si ni message ya kuachana.
So niko mbali na Fred yako mbali,
Hai. Na vile tumekemea.
Sio message ni
unaona. So hiyo ni kitu ambaye hakuna mtu ameforce mwingine na hakuna mtu amenini amerasimisha mwingine.
Shindwe.
It was nini, it was not good for both of us, but yani kukuja kwa hiyo conclusion, but ilikuja hivyo and we were both
Hai, yani furaha yetu.
Si niingie kazi.
broken, but we are okay, and that is why
We
Sinaomba tu
we decided tukuje ndio tuwa breakie hii news ama tuwaletee hii surprise.
unaingia kazi na unasikia ati nani ati si mapenzi tena.
mimi naomba tu kazi.
Hakuna mtu alikuwa
Kazi ndio kila
Hai.
anajua, hata mkiona Kabro analia
kitu. Kababa. Kababa. Siwache nichunge gari basi.
inauma.
Acha nichunge kazi naomba.
nini, kwa sababu alikuwa ajui. Kabro amekuwa akituombea hii harusi yetu sana.
Yaani hawa watu wanataka kuachana.
Usiachane mzee. Acha niingie kazi.
Mkisikia nalia kwa phone,
Usikasirike mtu hapa.
Ukiona pastor mwambie akuje tuombee
Na usikasirike
na hiyo
hii mapenzi.
mtu hapa.
familia ni familia kubwa sana, ni
Acha niingie kazi.
Ukiona pastor mwambie akuje, ukimuona mwambie akuje.
familia yetu na imekuwa familia yetu ya karibu sana
Acha nichunge.
Oh my God.
Ah.
and kukua kwa karibu kwetu, lazima hata wao wako heartbroken, kwa sababu hata wao vile mumesikia na yeye ndio
Ya, hata mzee hapa. Unajua hata mkubwa alikuwa na mahitaji hapa.
Hai.
amesikia, so walikuwa hawajui haya.
Hata alikuwa na mahitaji hapa.
Haya ni maneno
Pastor asikia wanaachana.
Siache
imekuja tu.
Imagine hawa wanataka kuachana.
sinaomba.
Wanaachana pastor.
Mwingine anapiga hapa hivi but
Pastor habari.
Acha nichunge gari.
Ebu omba kwa sababu ya hii divorce wala.
chukue, lakini anaitwa Jota. Ngojea tumsikie vile
Yes.
Inauma.
anasema
Hizi
Thank you
ama kwanza
nani?
Habari.
tuache.
very much.
Yes.
You are new to me. Hi.
So mimi kitu
Yeah, this is a pastor.
Karibu.
Acha nichunge gari.
ninaweza nikasema.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak